Mtoto kala samaki, mzazi anakuja pale, hii ilikuwa ni mboga kwa ajili ya jioni. Mtoto atapigwa, atachomwa, anaweza akachukua hata pasi ikachukuliwa akachomwa kwenye makalio na vitu vingine vya namna ile. Wakina mama ndio usizungumze kabisa hapa. Wakina mama watano pale Nzega walikwenda pale wakachomwa moto wakafa wote, tukalia hapa kama watoto. Wakafa. Walitaka kuua wengine pale Uyui nako wakataka kufanya hivi. Alafu matukio ya namna hii yanafanyika katika mkoa huu. Wewe unataka mimi niwaambie basi wananchi nawaomba jamani msiwaue. Hapa nisikilize vizuri. Dola haiwezi ikafika mahali eti ikasema hivi inalaani. Inalaani? Watu wanakufa, wakina mama wanaonewa, watoto wanafanyiwa vitendo vya ajabu hivyo tunavyovieleza hapa. Hapa sisi tumesema tunatembeza undava undava, undava undava, undava undava. Ndio tunasema. Hapa ni kufanya vurugu mpaka tuje tuachanishwe kwamba sasa inatosha. Haiwezekani watoto waonewe hapa. Tutasimama katika sheria, tutasimama katika taratibu za nchi, tutaangalia katiba inasema nini na sheria zinasema nini. Wenzetu mmekuja kutukumbusha hapa kuhusu wajibu wetu katika jukumu letu. Unyanyasaji wa kijinsia uko, na tunajua watu wanaajiri watoto wadogo, wanapelekwa katika mashamba ya tumbaku, wanapelekwa katika mashamba ya mpunga. Leo tunapozungumza hapa, tumekuja hapa, kuna watu ambao wanaambiwa kitu hawasikii. Nisikilizeni vizuri wana Tabora, mshenzi ni mtu yoyote asiyekuwa na adabu, ni mtu ambaye si mstaarabu. Vitendo hivi vinafanywa hapa havifanywi na watu wa kawaida, vinafanywa na washenzi. Na mshenzi ukitaka kumpatia, sukuma ndani. Kule ndani si tushuke naye jumla jumla. Na niliwahi kuambia ni watu wangu wa Tabora kwamba mtu akiamua kukuheshimu au kukudharau, anachoangalia ni kaka yako. Kama watoto wanafanyiziwa vitendo vya namna hii, unyanyasaji wa kijinsia, na sisi watu wazima tumekaa hapa hatuwezi kufanya kitu chochote, tumenyamaza kimya. Unatakaje sasa? Kwa maana yake badiliko la ghafla la kitabia lazima litokee baada ya hii semina, baada ya hii mikutano tuliyofanya hapa. Wenzetu wamelipokea hilo jambo, wao watakwenda kulifanyia kazi. Leo tunapoondoka hapa, tunataka tusikie mauaji hapa ya kina mama yameondoka, hayapo tena katika mkoa wetu wa Tabora. Tunataka tusikie hapa unyanyasaji wa kijinsia umeondoka katika mkoa wetu wa Tabora. Hiyo ndio inakuondoa, unaondokana na haya makundi yote manne, unabaki unaitwa mwerevu. Hebu sema mwerevu. Nataka niwaambie wananchi mnaonisikiliza hapa, hawa wenzetu wamefuatana hapa, wamekuja na vani hapa na serikali imekuja hapa. Fataki hawezi kuitisha mkutano kama huu akasema jamani, turuhusuni tuende tupige mimba watoto tunavyotaka sisi. Fataki atavizia, atamdanganya, na watoto mnisikize vizuri. Kinacholeta matatizo hapa ni kudanganywa. Ukienda wewe binti umeomba, unaomba lift, unapakiwa. Kwa maana kinachowaponza mabinti hapa lifti na chips, hivyo viwili ndio shida. Sasa utakwenda mkishazoeana, wewe ni binadamu na wewe yanakugeukia, unaombwa lifti na wewe ukiombwa lifti, matokeo yake na madhara yake mnayafahamu. Ndio hii shida unasikia leo tunavyozungumza hapa. Tunataka binti ufike mahali useme sidanganyiki. Huko shuleni kwenyewe nako tumeweka masecurity wetu wafuatilie kwa karibu kujua nini kinachoendelea kule, kwa sababu nako kuna ubabe ubabe huu wa sampuli hii unaozungumza. Sogea hapo pembeni, hakuna cha mvua, hatuondoke hapa mpaka kieleweke. Undava undava utatembea. Tutakwenda baba, tutakuja. Mimi ni mkuu wa mkoa, nitakuwa navaa mayenu. Alafu na pecos na punk tunapiga. Alafu humo humo tutashuka nao tena jumla jumla.